Nimealikwa na
And they texted me that they've welcomed me with the team.
timu ya mpira, timu ya Simba.
Football team, Simba.
Sasa nilialikwa.
I was invited.
Mimi ni kiongozi wa timu zote.
I am a leader of all teams.
Hapa kuna Simba, hapa kuna Yanga, hapa kuna wale wanaitwa JKT,
Here there is Simba, and here there is Young African, and here there is
Yes.
hapa kuna Manchester United,
JKT, and here there is Manchester
Yes.
hapa kuna nini wengine wale?
United, here there is Barcelona,
Azam.
Azam,
Mbeya City.
Azam,
hapa kuna Azam,
Yes.
here there is Azam,
hapa kuna nini?
Mbeya City.
Liverpool,
Ha?
Mbeya City.
Liverpool,
Mbeya City.
Yes.
Singida United.
Sasa hao watu wakachukua mpaka nguo yangu nimevaa, mimi sikuvaa hiyo kwa sababu,
Now, I did not dress that because,
lakini jezi yao ni rangi hiyo.
but their jersey is that color.
Ni jambo jema tu watu wa mipira kualika watumishi wa Mungu wawabariki, wawaombee.
It's a good thing. People football to welcome the servants of God, to bless them and pray for them.
Ukiona umeanza kutafuta watumishi wa Mungu,
If you find them, they begin to search for the servants of God.
waganga wameshakosa soko katika jina la Yesu Kristo.
Witches have already lacked the market in the name of Jesus the Christ.
Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Sasa walinialika, niliona kwenye wanatamka kila mahali.
So they invited me.
Mimi nikashangaa kila mahali watu wanasema.
I saw they are speaking everywhere, everywhere people are saying
Mwingine akanialika, haya, akaniambia haya ni mambo ya mtandaoni. Sasa
the things of social media. Now, being invited, is it a sin to be invited?
kualikwa ni dhambi jamani? Yes. Kama amekualika kwenye maombi, tunawaombea.
If they invited you for prayers, we are praying for them.
Sema amen.
Say amen.
Niwe niko safari au nipo Dar es Salaam, lakini nitakumbuka kwa sababu wametualika.
So if there is traveling or is in Dar es Salaam, but I will remember them because they invited me.
Na mimi nitakumbuka kuwaombea kwa sababu mchezo huu anaenda kucheza sio wa timu za hapa Tanzania.
And I remember to pray for them because the game that they are going to play is not the team of here in Tanzania.
Tunazungumza juu ya Tanzania na nchi nyingine.
We are speaking about Tanzania and other countries, even if it's a Simba club.
Hata kama ni klabu ya Simba, pia kuna klabu nyingine itacheza na nchi zingine.
Also, there is another club that will play that will pray for them.
Tutaziombea kwa sababu mpira ni ajira ya vijana wetu.
Because football is employment to our youth, is an employment completely, and is employment of billionaires.
Ni ajira kabisa. Na ni ajira ya mabilionea. Sasa hao watu wakachukua na bendera yetu.
They've even taken our flag.
Acha Yesu aingie kila mahali kwa jina la Yesu.
Let Jesus go everywhere in the name of Jesus. Hallelujah. Woo!
Arise.
Yes, shine.
Kwa hiyo
So,
watu wote mliosikia
all people who heard about that, that means is an invitation.
hiyo maana yake ni mwaliko. Kumbe alileta na barua.
They even came with a letter.
Hao ndio wananiletea sasa.
They are bringing to me now.
Mimi nimepewa tu taarifa nikiwa kule.
I was just informed while I was there.
Sasa hata kama sitakuwepo, niko safarini, bado nitatuma wachungaji au mchungaji.
Even if I won't be there, I'll travel.
Tunao wachungaji wengi wanapenda mipira sana wengine.
We have many pastors who like football.
Wataniwakilisha hata kama mimi nitasafiri.
They will represent me even if I will be traveling.
Lakini tumepokea mwaliko wao.
But we have received their invitation.
Sema amen.
Say amen.
Niwaulize Arise and Shine.
I ask you, Arise and Shine.
Kualikwa mahali ni dhambi?
Being invited somewhere, is it a sin?
Hatuendi kunywa pombe kule.
We are not going to take alcohol there.
Hata nikituma mchungaji awakilishe, anaenda kuwakilisha Arise and Shine kwa sababu wametutambua wakatualika.
Even when I send a pastor to represent, it's going to represent Arise and Shine. Because they have acknowledged us and invited us.
Sasa
Now,
unaweza kuwa kila wakati mpira ukianza unatafuta mbona hatumuoni?
you might be every time when, why are we not seeing him?
Mimi nina safari nyingi na nina kazi nyingi katika kipindi hiki tunachoendelea na mikutano, lakini
I have many, many journeys, and I have a lot of work in this season that we continue with meetings. But
nikikosa kabisa
if I miss completely,
wachungaji wangu wataniwakilisha.
my pastors will represent me.
Lakini tumepokea mwaliko na heshima hii kwa jina, na tunawaombea ushindi kwa jina.
But we have received invitation and this honor in the name of Jesus. And we are praying for them victory in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hand to Jesus.
Nilisikia wakizungumza kwamba kuna wachawi na matunguli, wengine wanaroga.
There are witches with
Tunaangusha ulozi na matunguli yote
we pull down all witchcraft and sorcery and all the garbage in the name of Jesus.
kwa jina. Oh! Wakiwa wametambua
If they acknowledge
madhabahu ya Mungu ni baraka tu.
the altar of God is a blessing.
Sema ni baraka tu.
Say it's a blessing.
Sema tena.
Ni baraka.
It's a blessing.
Baraka tu.
Ongeza sauti.
Ni
It's a
Ila
baraka tu.
blessing.
napenda watu wajue mimi ni kiongozi wa timu, Wa watu wote.
But I would love people to know I'm a leader of all people.
Hapa nina watu wa Simba, nina watu wa Yanga, na watu wa Azam, na watu wa Morogoro nini?
Here I have people of Simba, I have people of Young African, I have people of Azam, Morogoro United,
Na watu wa kule Singida kuna nini?
Mtibwa, Fountain Gate.
Fountain, Mtibwa, wewe unazifahamu sana eh? Hallelujah.
Amen.
Ni jambo jema tu. Na katika mchezo wanaoenda kucheza wakaona ni vema katika wageni wa heshima au wageni maalum, wakaona mualike Mtume Bulldozer Mwamposa.
In the game that they're going to play, they saw that it's good among the honorable guests or special guests. They said, let us welcome Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa.
Barua yao hiyo hapo.
And their letter is that, clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Pigia Yesu makofi mazuri. Basi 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 inatosha. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Ukiona watu wanakualika hivi, wamesikia habari za Mungu, wameona habari za Mungu.
If you see people are doing this, they heard about God, they've seen the news of God.